Asante
Kwa kuichagua
Pwereza TV.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!
Ndugu zangu waandishi wa habari, ninawasalimia kwa jina la Kristo. Mimi ndiye ambaye nilikuwa natoa notes za majengo yaliyo barabarani kubomolewa, sababu ndio nilikuwa msimamizi wa barabara. Kuna bifu linaendelea kati yangu mimi na baadhi ya watendaji wa TANROADS. Pale stendi kuna watu wanafanya biashara wengi tu, kuna wafanyabiashara mbalimbali pale stendi. Sasa mimi sifanyi biashara, mimi naombea safari. Nazuia roho za ajali, siuzi CD, nina maombi tu ya dakika chache tu, lakini nakamatwa eti napiga kelele. Nina vibali hivi hapa kisheria na kibali kingine cha maelekezo, lakini TANROADS kupitia watendaji wake wamechokoza vita. Mimi nahubiri Injili, simbuguzi mtu, sikusanyi mkusanyiko wa watu. Nasema nahubiri Injili ni kama watu watano tu hivi. Sizibi magari, sizuii barabara magari, lakini tunakamatwa pia kelele. Naombea safari. Nilianza kuhubiri Injili pale 2017, kuombea safari, kuzuia roho za ajali, roho za mauti, kuwalinda wasafiri kwa maombi. Lakini leo ninakamatwa, vyombo vyangu vinakamatwa. Kwa hiyo next week nitazungumza na nitawataja wahusika wa rushwa kwa majina yao. Najua mnanichokoza bure tu. Unaweza subiri Injili stand. Mimi naombea safari pale, ninatangaza amani pale, nawafundisha watu neno, wajue heshima ya nchi yao, wajiepushe na ushawishi mwingine. Lakini mnakamata spika zangu. Yako mambo mengi, mimi na ushahidi. Nimefanya TANROADS kazi muda mrefu, kuanzia 2012 mimi ndo mwanzilishi msimamizi wa Road Reserve. Na kipindi hicho mapato yangu nilikuwa nayapata huko, nilikuwa napata milioni 8, milioni 9, milioni 10 kwa mwezi. Lakini leo kwa sababu tu ya majungu ya miaka ile bado mnanisakama. Kazi niliacha mwenyewe. Next week mambo yote nitaweka wazi. Na mimi sitakwenda kupiga magoti TANROADS. Siwezi. Sipika za kwanza nimekamata mbili, kawaachia tu. Nikiwauliza kwa mamlaka gani mlionayo, hamna mjua kunijibu. Eneo sio ruhusiwa. Lipi? Ile ni stendi ina mkusanyiko wa watu mbalimbali, wafanya biashara wamejaa pale kedekede, haina shida. Mungu awabariki. Next week nitasema kila kitu wazi. Asante sana.
Asante
Kwa kuichagua.
Pwereza TV.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!